Unayosikiliza ni MTV Online Radio inayokutangazia moja kwa moja kutoka mashariki mwa Congo DRC. Jina langu ni Abel Tsongo ninayekutangazia toka mji wa Butembo, Kivu Kaskazini. Leo ni Jumatano 27 2025. Tunapatikana kwa njia mbalimbali Facebook, Twitter na YouTube pamoja na website ambayo ni www.mtv1news.com. Taarifa kuu siku ya leo, na serikali ya imarisha usalama katika mji wa Kinshasa kutokana na kesi ya Constant Mutamba, waziri wa zamani wa sheria.
Kunaimarishwa ulinzi hasa ukanda wake wa magharibi pale ambapo anakaa Constant Mutamba, kutokana kwamba uamuzi ulifanyika hivi leo ungetolewa na mahakama ya Kasasio.
Na jeshi la Congo FARDC, wapiganaji wa Zalendo wafikiana kuacha mapigano kati ya mji wa Uvira, Kivu Kusini.
Hiyo ilikuwa tatizo kidogo, nadhani leo tumeshaelewana, kuna shida vilipita, ilikuwa tatizo tu kidogo, lakini wamerepare.
Na taarifa zetu zaanzia mji wa Kinshasa ambako polisi pamoja na askari jeshi wa serikali FARDC wameimarisha ulinzi mkali na kutokana na kesi ya Constant Mutamba, waziri wa sheria wa zamani wa DRC. Mumbere Votala yuko mjini Kinshasa.
Kunaimarishwa ulinzi hasa ukanda wake wa magharibi pale ambapo anakaa Constant Mutamba, kutokana kwamba uamuzi ulifanyika hivi leo ungetolewa na mahakama ya Kasasio ambayo ingefahamika je, ataingia jela ama atasamehewa makosa. Lakini dalili za kuingia jela zilikuwa nyingi sana kutokana na siku zilizopita ambapo waendesha mashtaka, tuseme majaji kwa upande wa kiraia, waliokusudia kwamba apewe kifungo cha miaka 10 mfululizo, na hiyo ilikuwa bahati, alikuwa na bahati ndogo ya kuachiliwa huru, dalili zikionyesha kwamba atakula jela tu.
Lakini tunaona vyombo vya polisi, jeshi wamewekwa sehemu nyingi na hata karibu na kituo cha mahakama.
Ndio Malivika, unaweza kufahamu kwamba yeye ni kiongozi kwanza wa chama cha kisiasa na alikuwa kabla aunde chama chake cha kisiasa alikuwa katika vuguvugu la kiraia. Kabla hapo alikuwa katika siasa zilizopita za mrengo uliopita wa Rais Joseph Kabila. Nikisema anajulikana sana na vitu ambavyo vimempatia power hasa ni ile kitu alikianacho kusema kwamba ataweka nidhamu kwenye serikali, akisema kwamba serikali ilikuwa lazima itibike, ilikuwa na udhaifu mdogo. Sasa kingine ni kile ambacho alipokitoa katika mwaka uliopita alipokuwa na waziri mkuu kusema kuwa alisikia harufu ya wezi, na papo hapo waziri mkuu akamjibu akasema kuna harufu imetokea wapi? Hii ni mojawapo ya msuguano ambao ulitokea na marumbano ilitokea kati yake na waziri mkuu, na hizo za ujenzi wa gereza la Kisangani kuja baadaye, na ni kwamba alikuwa analengwa tu kuingia katika jela kutokana na shutuma zilizowekwa juu yake tangu awali.
Lakini hapa inaonekana kwamba anarudishwa nyumbani sasa.
Arudishwe nyumbani kuona kwamba mahakama imehairisha uamuzi ambao ulisubiriwa na raia wengi kutolewa hivi leo, na tunasubiri muda ama tariki ambayo itawekwa juu ya kurejelea kesi yake na kutoa uamuzi ambao ni wa mahakama. Kusema kweli, mahakama pia ina hofu kuona watu wengi kuja, huenda akiadhibiwa hivi leo basi inaweza yumbisha usalama mdogo mjini Kinshasa. Basi lazima wasubiri watu waanze watulie kidogo, na huenda basi ndio mahakama itaweza kuamua juu ya kesi ya Constant Mutamba.
Tukitoka Kinshasa tunarudi hadi Kivu Kusini ambako kumeshuhudiwa mapigano makali kati ya Wazalendo na kundi la Twirwaneho ikiwa sehemu ya M23. Kwa njia ya simu tumezungumza na Aimable Nabulizi akiwa kwenye mlima ya Uvira.
Ndio ndugu mtangazaji, mapambano yanaendelea katika milima mirefu ya Fizi, ya Mwenga huko porini. Hata umesikia yamepita Uvira, meile hatubebe wakati meacha tusimulie haya ambayo yanayoendelea katika milima mirefu ya Fizi, katika sekta ya Mtambala huko milima mirefu ya Rugezi pembezoni ya jiji Uvira, ya mwingine ya Uvira, ya sekta ya Uvira, Ya cité ya Minembwe plutôt, cité ya Minembwe. Huko ni leo asubuhi ambako au Watwirwaneho waliojiunga na AFC M23 wamekuja kupiga kuua raia hapo Rugezi, ndipo kanali jemadari Komanzetu Delphin Kalembe akawafukuza kabisa, akawapiga kimashini usikie tu kinagaubaga, na mpaka sasa niweza kuambia kabisa anawabebelea mpaka abarudishe kwenye balitoka hadi Minembwe. Ndipo kabisa amekinga moto hiyo kontra ya waraia, amewapigania na mpaka hivi kabisa moto inaendelea.
Na hivi tunazungumza hali ikoje kwenye maeneo mbalimbali?
Mpaka hivi tunavyozungumza kabisa mapambano yanaendelea Rugezi, yanaendelea Bigaragara.
Kwa nini mmeshindwa kuelewana kati ya jeshi la serikali na nyinyi wazalendo katika mji wa Uvira?
No, hiyo ilikuwa tatizo kidogo, nadhani leo tumeshaelewana, kuna shida vilipita, ilikuwa tatizo tu kidogo, lakini wamerepare. Lakini kisa ilikuwa nini? Kisa ilikuwa ni gari mbili ambazo zimetoka Burundi zikapita kwenye mpaka wa Burundi na Kongo bila kuzicontrol, zikaingia mpaka Uvira ndani. Sasa wazalendo walipoona hizo gari wakazishakia, kuzishakia wakasimamisha, kuuliza zinatoka wapi, zinaelekea wapi. Ili kukosa jinsi ya kujitatanua, ndio wazalendo wakaamua eti zirudia kwenye zilitoka. Au walisema eti wanakuja zika kanali wao ambao ule wanamuita Gisore Patrick na bibi yake ule Nyamahoro Ivona ambao wamekwisha kufa katika aksida ya ndege iliyoanguka huko Kisangani. Wazalendo wanajiuliza hizo maiti zimefika je Uvira? Zimepita kwenye mpaka gani kusudi toka Kisangani zingie Uvira? Kwa nini hao wanajaa katika hizi gari? Wote ni Watusi, tena wa vijana, na miongoni mwao wamoja wanatoka kama Uganda, wanatoka Kenya, wanatoka Rwanda. Hawa bwana, haiko infiltration tena, ni Watusi wote wanajiita Wanyamulenge, na tunajua kama Wanyamulenge yuko na ile kikundi ambayo kiisha ungana na AFC M23, esi hawezi kuwa wanakuya ripusha Uvira, sasa wanatungilia. Ndio maana wazalendo wameamua eti warudi Burundi jinsi walivyokuwa, na wamerudi. Na jana siku ya pili, ndugu mtangazaji, kueleze kwamba wazalendo wa moja miongoni ya wazalendo wakaamua kwenda wao peke wasekirize ile mpaka ya Kongo na Burundi, sababu wameona FARDC ambayo imekuwa pale imeongezea adui. Sasa kufika pale FARDC haikupenda wazalendo wabakie pale, ndo mafurukushano ikaanza pale, wamepigana ni kweli, lakini nadhani kuisha maliza kila kitu, amani narudia, hakuna tena kitu. Muzalendo na FARDC wiko na shabaha moja, wanapigana na ndio maana wiko pamoja saini ninavyokuhutubia.
Lakini wazalendo walitaka walinde usalama wa mipaka. Usalama huo ni wa jeshi ni wa serikali.
Hawakutaka kulinda usalama wa mipaka, lakini wametaka wasaidiane na FARDC kulinda mipaka, sababu wameona uzoefu kidogo wa FARDC. Kwa maana wazalendo wakaamua eti wandugu, saidiane kwanza, angalia jinsi tunaweza tukasekurize hii mipaka ya Kongo na Burundi.
Na tukitoka Kivu Kusini tunarudi hadi Beni, hasa Oicha ambako hali bado yaendelea kuwa ya wasiwasi kutokana na mashambulizi ya watu wanaozaniwa kuwa ni ADF ambao waendelea kushambulia wakazi wa mji wa Oicha, mji mkuu wa wilaya ya Beni. Isaac Kabalami ni kiongozi wa shirika la kiraia hapa Oicha Beni.
Isaac Kavalami, sasa hivi hali ikoje katika mji wa Oicha baada ya hali ya wasiwasi iliyotokea jana?
Ndio, kwa sasa ni wasiwasi tu baada ya watu wawili kuuawa na nyumba kama sita kuchomwa na hawa maadui ambao waliingia tena usiku wa jana ndani ya mji wa Oicha.
Na ni wanani walioshambulia?
Ndio, unajua tuna mashambulizi kwanza siku zimepita za ADF, tunadhania tena ni hao ADF ambao wameingia katika mji wa Oicha.
Na je, viongozi hawakuwa na taarifa?
Taarifa zilikuwa na utakumbuka gishi jana ilikuwa kumpokea gavana ndani ya huyu mji. Taarifa zote zilikuwa zimetolewa, lakini kwa sasa hatuelewi nini hakiendeki tena. Tufanye tena nini ili mambo yaweze kukamatiwa kwa ukweli na kufyeka huyu adui ambaye anatutatiza.
Mumelalamika siku nyingi, serikali inasemaje?
Serikali inasikia tu na kwa tunadhani wana mipango kabisa ya kuendelesha kusaidia, kwa sababu kulikuwa wakati ambao amani ilikuwa imeanza kuonekana, Na sasa unajua huyu adui tunayempiga ni terrorist ambaye ana njama nyingi. Ndio maana sasa naweza kukuambia njama zinafanyika pia kwa upande wetu, tunadhani atapigwa tu.
Ni watu wangapi wamefariki dunia na nyumba kuchoma moto?
Kwa usiku wa jana ni watu wawili, mama mmoja na baba mmoja, na nyumba 6 ambazo zimechoma, lakini utafiti unaendelea kwa sababu ingali asubuhi.
Je, hakuna ADF aliyekamatwa ama kuuawa?
Hata mmoja.
Na mjini Goma, kiongozi wa kata Mabanga Nord Mali Ikibundila Mwanapunda aomba wakazi wake kushirikiana katika usalama na usafi wa eneo lao. Dr. Tambwe bin Mkandirwa na ripoti zaidi.
Kiongozi wa kata ya Mabanga Nord Mariki Bundila Mwanapunda aomba wakazi wake kuchangia amani na usalama pamoja na maendeleo eneo lake.
Tunasema wajenge umoja, sababu umoja inafanya kila kitu kitembee mzuri. Umoja inaboresha usalama, inaboresha maendeleo. Umoja inafanya watu wakuwe na upendo vile vile, sababu upendo wa watu bila kukutanana, bila mazungumzo inafanana, hakuna chochote kinaweza kikafaulu.
Sasa umeweka mkazo kuhusu usafi, assainissement, salongo, na watu wanasema hawajasikia ujumbe. Ni kitu gani ungeomba wakazi wafanye kuhusu salongo?
Habari ya salon inafanya kwanza mgini kuwe safi, maeneo zikuwe safi. Salongo inafanya vile vile maeneo ambazo zilikuwa uchafu, ile uchafu inapoenda toka na population, usalama wa afya itakuwa, magonjwa haitakuwa, sababu uchafu wakati inakuwa vile vile na magonjwa inaingia. Ile yote ni kujiepusha na usalama na kuweka hali ya uzuri wa entité yetu. Ndio maana ninasisitiza kwa habari ya salon usafi.
Na wengine hawataki kulipa tax nini ile kutosha mchafu.
Wale watu kwa hali ya kipekee, kama kiongozi wa mahali, ninawaambia watalipa kwa nguvu, watalipa sababu ni contrepartie population na serikali, watalipa. Na yule mwenye hatapenda kulipa, kama kiongozi, mimi mwenyewe nitajihusisha naye.
Ni parcelle ndio inalipa ama kila mtu?
Ni ménage ndio nalipa, kila mtu analipa, ni ménage, hapana parcelle. Ni ménage, ni kila mtu binafsi analipia uchafu yake, irahisishe kazi.
Mfano mu parcelle mkiwa watu 10.
Kwa mfano parcelle mkiwa watu 10, mkiwa ménage 10, jamaa 10, ile jamaa italipa $2, ndio inamaanisha $20,000 kila ile parcelle ya nyumba 10.
Amesema hayo katika eneo la Itebero ambako kumeshimikwa viongozi wapya kwa ajili ya kusaidia wakaazi, hatua iliyochukuliwa na viongozi wa AFC M23. Wakazi wakiombwa kulipa pesa za kusaidia ulinzi wa usafi unaofanyika kila siku mjini Goma. Wakazi bado wakiomba juhudi zaidi kuwasaidia kuhusu maji katika baadhi ya sehemu.
Tatizo ya kwanza tulisikia bien wakati nilisema hivi, nilisema mwa avenue ya Itebero tunakuwa problème kwanza ya insécurité, lakini pakubwa pamoja na raia wamejiunga ili kucombattre ile insécurité, na kwa sasa tunashukuru sana kuangalia gisi eneo inaendelea mzuri sana. Huko ingine point ilikuwa soulevé ni problème ya maji. Huko 20 bloc mwa hii avenue, lakini kwa bloc moja yenye haikuwake na tuyau ya extension. Ile tuyau ya extension population ilipima ikala ikarefleshir kwa ile dossier ikaproposaka, malheureusement bakalomba makuta mingi sana, bakalomba $4631 ku quelques ménages. Alors ikashindikanaka, ikakuwa dossier ya nguvu sana. Alafu wakati wakubwa wamekuja wamekamata mji, tulikuwa nafikiria kwamba tena tunaweza kujiunga pamoja tuwatokelee, tuangalie kama wakubwa wataweza kusaidia ili ile population ipate maji, sababu wakati watu wanalamuka kwa nyumba zao ili asubuhi kwenda kutafuta maji, mara mingi sana wanakutana na majambazi, wanawapora vitu vyao, na kama wapore vitu wanapigiwa vibaya sana, na kama hawapigiwi watawafanyia ujeuri. Alafu tunasema sisi kama vile population hapa pamoja tuko tunaangalia gisi ya kujiunga pamoja, tushike fasi moja, tuangalie kama viongozi wetu wa sasa wanaweza kusaidia kwa ile jambo, sababu wanasemaka mwanaume mwenye analamuka mchumba mamako ndio babako, na kwa sasa hapo ndio tuko nao maki ndio wenyewe tutapasha présenter le projet.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV 1 Online, ni hayo kwa siku ya leo. Niite Abel Tsongo niliyekutangazia kutoka katika jiji la Butembo. Asante na karibu tena.